Bana, hali ambayo ipo sasa hivi pale kwenye kanisa la Askofu Gwajima sasa hivi ni kwamba hali ni mbaya na hali ni tete sana mpaka sasa hivi tunavyozungumza, lakini kitu ambacho mpaka sasa hivi watu wanakifanya pale ni kwamba jeshi la polisi limeamua kuweka ulinzi mkubwa zaidi pale kanisani, na unaambiwa sasa hivi kwa ulinzi ambao uko pale, watu waumini mbalimbali wa kanisa hilo la ambalo wanasali kwa Gwajima ambalo linaitwa Ufufuo na Uzima, ni kwamba wameamua kukaa barabarani na kuanza kusalia barabarani. Yani sasa hivi hawapo tena kanisani, wameamua kusalia barabarani. Kwa namsikiliza pia kamanda wa kanda maalum wa Dar es Salaam ambapo amesema kwamba tayari kuna waumini wa kanisa hilo la Gwajima walikamatwa kwa siku ya jana. Kwa hiyo kwa siku ya leo amethibitisha baada ya watu wengi zaidi kwa siku ya jana kuweza kuleta vurugu, kurusha mawe, lakini pia kuweza kufanya ghasia mbalimbali ambazo zilisababisha pia ulinzi kwa siku ya leo. Yaani mpaka tunavyozungumza sasa hivi ni kwamba ulinzi ni mkubwa zaidi ambao umewekwa pale. Jana usiku kulitokea vurugu nyingi sana ambazo ziliweza kutokea, kama ulipata kupata nafasi ya kuweza kuona kama unavyotazama hapo, vurugu zilikuwa ni nyingi kubwa, lakini pia tulikuja kuona pia usiku saa 5 Askofu Gwajima mwenyewe PhD alitoka hadharani na kuzungumza na kusema kwamba kuna watu wamemvamia, lakini walikuwa ni polisi. Baada ya hapo basi maisha yakawa yanaendelea. Leo vyama mbalimbali vya siasa ikiwemo ACT Wazalendo wametoa pia tamko lao la kutaka Gwajima usajili wake wa kanisa uweze kuendelea kama kawaida na asifutiwe na watu yoyote au na mtu yoyote yule. Lakini Gwajima yeye mwenyewe alisema kwamba puuzieni hizo taarifa ambazo zinaenezwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana pia na masuala ya kufutiwa kwa kanisa lake la Ufufuo na Uzima. Zaidi sana akawaambia watu waendelee kuomba, na leo ni siku ya tatu leo tangia maombi hayo yameingia. Takumbuka ni maombi ya siku 7, kwa siku ya Jumapili basi rasmi kabisa itakuwa zimeshatimia siku 7 na wataenda kufungua. Kitu ambacho wengi wanakisemea na wengi wanakizungumza ni juu ya utawala ambao anakuja kuja nao Askofu Gwajima. Tunafahamu Gwajima pia ni miongoni mwa wana ambao wametokea CCM na wapo bado CCM na ni mwanachama wa CCM. Sasa hatujajua kwamba ili kuchukua urais au kuchukua uongozi wote atatimkia chama gani hapa kwetu nchini Tanzania, lakini wengi wanasema kwamba Gwajima sio ajabu akaja akawa kiongozi mkubwa kama rais na watu wengine kama watu wanavyozungumza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Taarifa hizi pia zimeshtua watu wengi sana baada ya kuona makanisa ya Ufufuo na Uzima kufungiwa, na kutokana na ile taarifa ambayo Gwajima mwenyewe alizungumza akiwa kanisani kwa siku ya Jumapili iliyopita, akasema kwamba haturudisha silaha yake nyuma, mbele kwa mbele bana, kwamba kuhakikisha kwamba mpaka wanaopotea na wanaoteka na watu ambao hawajulikani waweze kujulikana, na ambao wametekwa basi waweze kupatikana, mwisho wa siku maisha mengine yaweze kuendelea. Taarifa hizi pia zimewashtua watu wengi mpaka vyama pinzani, kwa sababu wamewataja watu mbalimbali akiwemo Ali Kibao ambaye aliweza kuuawa na ataombewa, lakini pia kuna akina Mdude ambao wamepotea, lakini pia kuna Lissu ambao wako mahakamani kwa ajili ya kesi ya uhaini. Wote Askofu Gwajima alisema kwamba atawaombea na atahakikisha basi mambo yanakaa vizuri bila shida yoyote ile. Maoni yako ni yapi juu ya hili vuguvugu ambalo linaendelea sasa hivi? Niachie maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.